What's up, my G's? My name is Manu and today, and of course, niko na Gen Z hapa. Si Gen Z.
Si Gen Z.
Gen Z retired.
Gen Z retired.
All right. Hebu tuambie hiyo experience ya kuwa Gen Z imekuwaje?
Gen Z ya kitambo. Gen Z si wabaya.
Sio baya.
Na ni watoto wanalewa na wazazi.
All right.
Na hao wazazi tunalea, wanatulea. Unajua mtoto amelewa kutoka chini mpaka juu. Mtoto wangu kwa sasa ananishinda kufinya simu mtoto. Hizi mambo na kompyuta yeye ndiye ananionyesha. So wanaenda wakichukua mambo mengine huko juu yenye hatuelewi.
All right.
Hii simu najua mimi ni kuangalia hizo tunes, hiyo mapicha ya watu wa Facebook, lakini wao kuna vitu zingine wanajua. So hiyo ni knowledge kwanza ya Gen Z yenye nawashukuru yenye wako nayo.
Nini ilifanyanga Gen Z wakuwe na brain? Ile free education ya Kibaki ama ni era gani?
Hii tuseme ni ya Kibaki kwa sababu kulingana na vile wako, ukiangalia vile wako na serikali yenyewe nayo ikawaambia wacha tuinipawe watoto kwa hizi mitandao, wajue kuingia kwa mitandao, kutafuta pesa kwa mitandao. Sasa pesa imetafutwa kwa mitandao, ikabidi itafutwe kwa serikali. Mitandao inapiga ikipiga serikali. So serikali imejikuta mahali mbaya kuweka watoto kutafuta pesa. Kama ukiangalia Gen Z moja juzi anasema sijui Samia amefanya nini, amefanya nini. Wewe umeona Samia akiwekwa Tanzania anainamishwa chini akikojoa kwa balcony. Uniambie huyo mtoto wako na akili gani na amelewa na akili gani? Miaka ijayo huyo mtoto utamweza, unaweza mwambia nini na ukiona anafanya hivyo? So ile kitu iko Gen Z ni vile wamefunguka akili, wanaona hao watu hod kama sisi wale wenye walitoka huko kitambo, wanaona sisi hatujui kitu na hatuwezi waambia kitu. Unamwambia mam, anakuambia wewe mbuda tulia, sawa, wewe mam relax, umenielewa? So hizo vitu zote Gen Z wa mbaya, ile kitu iko, wanataka uongozi, sikatai, wanataka uongozi. Na hii uongozi Gen Z wa iko, makosa ni moja, na mahali nasema ule ndugu yangu amesema hapa, Rais mimi naweza sema yeye ni mbaya kwa vingine na ni mzuri kwa vingine. Rais kama angesikiza watu, alifanya reshuffle ya macabinet, lakini hakufanya reshuffle. The same mwezi nitoa hapa uniweke hapa, utoe huyu hapa mwenye alikuwa hapa umlete hapa, hiyo sio reshuffle. Reshuffle ni ukipiga hiyo kipindi yote iende, weka watu wengine wapya. Na ndio maana sasa hii Murkomen hajui Kenya anaongea. Akiulizwa unasema nini, anasema piga ni mtu risasi ukiona. Juu anaona yeye ndiye yako kwa power. Haifai kuwa hivyo. Hiyo ngurubu yote kama alishindwa na sport. Murkomen sijui akashindwa na ile kazi yenye alipewa ikamlemea, alafu unakuja unaniambia unampea kazi ya interior. Atafanya kazi namna gani? Kama ile ilimlemea ukampiga lishapo ukamweka pale hadi juu ni mtu ya nyumbani. Hatukatai watu husaidiana. Angepelekwa mahali ingine aambiwe wewe sasa kama wewe ni lawyer, enda ukasimame na huko kotini fanya kazi ya uloya. Kila mtu apewe ile kazi yenye amesomea. Useme ukweli. Kwa sababu Murkomen ukiangalia vile anaongea hata mimi namshinda na werevu. Na wacha niseme hivyo. Kwa sababu mimi hata kama nimezaliwa najua mtu hafai kukufa, lakini yeye anajua kwa hiari yake mtu huwa. So rais mahali yako na anafanya makosa. Na najua watu wanaweza penda huyu mzee. Kitu ya kwanza aite hao watu, aite media yote, aongee na wao, aombe Wakenya msamaha yeye mwenyewe kwa media na aseme anaweza fanya reshuffle, Wakenya wajieleze. Unajua wewe sema mtu aende na hujui mahali vile mimi naweza sema vile alisema nitaenda sikatai. Nao mwenye anakuja atakuja akute Gen Z gani? Bado hii Gen Z bado iko. Kama Kalonzo atachukua Mama Matiang'i ndugu yangu, the same same character itakuwa. So lazima tujue Gen Z after Ruto hata akiondoka tulete Matiang'i. Matiang'i akuje tena abadilike. Tunajua power ni ina saa zingine inaharibu watu. So ile kitu iko rahisi ni ya watu mikakati kwanza iwekwe. Kama huyu ndugu yangu anaenda kusimama huko Kisii huko, akichukua uongozi wenye tuko naye hapa, hawezi kuja kukuna unje ambao hapa. Ataanza kuitisha ile kabu ile chai ya jaba mbube. Hiyo ndiyo chai yenye atakuwa anatembelea nayo. Na jacket hapa na simu zake mingi namba si ya wanaume, is a ladies. Umenielewa? We knows. So kitengo yake sasa kwanza ametenga hii ngurubu ya chini. Na ndio umeona sasa watu wanauliza kwa nini Gen Z inaiba na ingine haiibi. Hii ngurubu yote ni Gen Z. Usitarajie mkienda kanisa, hata kanisa kuna wenye wataenda mbinguni na kuna wenye watamba. So problem Gen Z unaona wengine wanakuja wanaenda wanapora. Mtu amekaa kwa nyumba ndugu yangu, na ni mbaya. Mtu amekaa kwa nyumba miezi 3 hajapata kazi. Amesikia tunaenda kuandamana, anajuanga hiyo ni mboga. Unajua siku nyingine wanasema mboga jo, unasikia kuna zile design zao unazielewa. Unaona?
Mimi ni vile siwezi jua hiyo design, lakini ukiangalia vile wanakuja, hata ukiangalia hao watu hawaibi kwa kupenda, hawapori kujua kupenda. Na wewe wakati umesikia tumesema leo ni holiday, hii ngurubu imesema, kama juzi nimeona wameanza kusema Sabasaba, sijui itakuwa namna gani, sijui watakula kwa nani, waende kwa nani. Unajua watu wanafaa wafikirie. Before mufikirie, unafaa mjue hao watu wanasema tutaenda kwa MP fulani na fulani na fulani tukule. Wanafaa mtu ufikirie mapema juu wakisema watafanya. So ile kitu sijui wanakutania wapi, hiyo ndio swali najiuliza. Unakuta wameshajaa kwa mtu fulani na hujui waliongea saa ngapi na hawajuani, lakini wamekutana wapi?
Ukimalizia, nini government wanaweza fanya before Sabasaba wasimamishe in this few remaining days? Nini wanaweza fanya wasimamishe?
Si kusimamisha.
As in like wa neutralize.
Ile kitu wanaweza fanya ni wapee watu freedom, kitu ya kwanza. Kitu ya kwanza wacha nikwambie, na hiyo nime notice ile masiku nimeanza maandamano without askari kutupa tear gas. Askari bila kutupa tear gas, bila kupiga mtu, huwezi ona mtu mwenye hata anapora kitu ya mtu. But that goons inakujanga wanachokoza askari, tear gas itoke, watu waanze ile 1 2 3 ile emotion ya kukimbia, ile ndakadabla, watu hapana nafasi ya kupora. Kitu ya kwanza, askari acheni na watu watoke. Hata hawa wanaume wanalinda mali ya watu hao. Bila askari wanaweza lijilinda. Because unajua yuko na freedom. Lakini kama askari anakuja, jamaa anamwambia askari wewe umbwa, inamaanisha unamtia ile hasira. Na hiyo hasira askari anasema basi wacha nitawanyishe hii mkutano, anapiga mbili. Mwizi amepata ile advantage alikuwa anataka. So ile kitu nasema ni wakikuja hata maaskari maybe wasiingie kwa hizo nini, waende walinde zile protected areas tu, sababu ukianza kuandamana watu atifuata watu huu, tukiandamana askari ako nyuma yako, we si andui. Askari anakaa nyuma yako kufanya nini? We si andui, we ni Mkenya. Askari akae kwa ile protected areas, akae huko, kwa sababu we unajua ukienda pale unaitisha haki yako, kama itasikizwa utaenda mahali ingine, na ikifika giza ikiingia utaenda kwako. Kwa sababu nasikia wanaweka msaada ya sasa kusema ati lazima nitangaze mimi na mahali naenda kuandamana, niko Mkenya. Na nikiamua niende huko Katundu, niende wapi, nikuja hapa Jibaji, itadepend mahali nataka kwenda, juu niko na uhuru ama namna gani? Walisema mtu atembee mahali popote, si ni kweli? So kama mimi nimeona nimedhulumiwa na haki zangu, ninajua mbinu mingi za kuandamana. Hata kuna wamama saa zingine wanakutanga mama amefungua nguo zote. Hiyo bado ni design ya kuandamana, watu wamuone, wamusikize. Kama akiongea akiwa amevaa nguo wamusikii, hiyo ndiyo problem. Na Kenya yetu ile shida tuko nayo, bila kuleta hiyo vitu mingi za hiyo Gen Z. Unajua watu hawezi jua kama kulikuwa Gen Z. So wao wanaamini, kuna wengine wanaamini bila kuvunja kiti ya county, bila kubeba ile ka container ya takataka ya county, hiyo si maandamano. Umenielewa? So ile kitu iko ndio nikikata sasa.
Wewe kama wewe ngoja. Wewe ni Mkamba eh?
Yes.
Wewe ni cousin wa Rigathi Gachagua.
Cousin, mimi sio cousin. Mimi sio cousin. Na najua ile kitu iko mahali nimelelewa kusema cousin. Mimi ngoja niwaelezee hii maneno ya kusema cousin. Hiyo ni yake na Kalonzo. Waitana cousin. Sijui walitengenezea uhusiano wapi ya kuitana cousin.
Nyie hamko ndani.
Sio watu, mimi. Nimesema yeye anaweza kuwa kuna watu yake wanaitana cousin. Lakini yeye na Kalonzo ni makaa. Kama kuna vile baba na mama wametoka tumbo moja, hatuwezi juu. Kama yeye Kalonzo na mama utamzuia kusema si cousin? Hatuwezi mzuia. Hata ukiangalia nikimalizia one thing, ndio umeona hata DCI pale imesema hatuwezi enda kushika Gachagua sababu hatujaona makosa yake. Unajua mtu ni vile ametoka kwa government na alikuwa naibu wa rais. So wakati ametoka hapa akajua, wewe unajua kuna ile mbivu ya roho kama huyu ndugu yangu, kama ameninyima unji hapa na hiyo unji ilikuwa imenunuliwa na mtu mwingine na ameniambia sitakunwa. Umejua sasa tumeweka uandui juu yeye huyo unji si amenunua, lakini yeye ndiye anavaa ali. So Gachagua kutoka kwa government, ile kitu imefanyika brother.
Maliza, maliza, maliza.
One thing, rais alifanya very big mistake kutoa Rigathi Gachagua. Maadvisors wake sijui ni kina Makau, sijui Dabla, hiyo ili hakujua kama huyu jamaa anajua political. Mahali iko Gachagua anaongea, anakutoa nguo zako zote, anasema vile umekatwa, vile umenyolewa, vile huko. Lakini kwa hiyo yote mimi nasema hivi, kama ni Gachagua na Rais William Ruto, kama ndiye nitakuta kwa ndebe, Mimi kwa mimi sasa siongei wale watu wengine. Kama ni Gachagua na Ruto, mimi nitapigia Ruto kwa sababu sitalala, jukula itaenda mbule. Wacha nipigie huyu kwa sababu I know Gachagua ile revenge atakuja kufanya hapa hii Kenya.
Nakupatia 30 second ujibu hiyo swali.
We know.
Hebu jibu hiyo swali.
Nilikuwa nataka tuwe practical. Tuseme kuna watu wamekuja maandamano, lakini kuna wengine wanavunja duka, kuna wengine wanapora watu mchana, unaona, wanaingia kwa supermarket wanatoka na maji. Ukiwa kwa responsibility ya watu unaweza kudeal nao hawaje.
Wale wamekuja wengine
Wale wanapora mtu simu mchana, wale wanavunja duka wanaingia, na wale hata wanakunyang'anya mchana. Watu kama unaweza kudeal na wao aje?
Kwa maandamano.
Hiyo ni haya, wacha nijibu hiyo.
Na walikuwa wamekuja kwa.
Nikijibu hiyo ni one thing eh. Kitu ya kwanza, mimi nakumbuka ile siku ya hapa maandamano. Raia ililinda mali hapa. Pikipiki mingi zilishikwa hapa wenye walikuwa hiyo siku maandamano. Unashikwa unaulizwa hii mali umetoa wapi? Leta receipt, hauna kitu yoyote. Unashikwa, inagongezwa chini, inaharibiwa na unapigwa kichapo ya umbwa. Unabidi unatoroka. Hiyo raia ilizuia vitu zingine. Ile kitu ingine ni wale watu unakimbia, huwezi zuia mwizi yote always. Na hapa kando nasemanga hao watu ndiye nyasi. Umenielewa? Huyu akiiba na ule wanajiona hii nguruwe yote ikiwa mwizi, watakuja kunidefend kama mimi ni mwizi. Mostly serikali iache kuweka goons na serikali. Hiyo ndio inaleta shida. Mimi nikijua nimeprovidiwa na serikali, maybe nikuja nikuwe kama goons. Unajua niko na power. Na niko na power ya kufanya kila kitu juu najua serikali hakuna kitu inanifanya. Wao ndio wamenituma. Umenielewa? Lakini one thing nao niambie hata hao goons, serikali haitambui hiyo. Wakati kimeumana utashikwa na utapigwa risasi. Juu usitoe siri yenye ulifanya. So mbeta ukae ukule ile yako ama uende ile ya maandamano ile ya Gen Z ukule hiyo ya Gen Z, uache hii ingine kwa sababu hii itakuja kuleta shida. Kama saa hii tukiangalia vile umesema, ukiangalia ile wakati walikuwa wanasema Sakaja. Sakaja ametuma goons na ilionekana. Wewe ukiulizwa hao watu wako na nguvu ya kununua hizo miti. Unajua mti mmoja ni pesa ngapi? Hiyo mti ya kushika hivi utembee kama ile unaonanga lungu ya askari. Hizo mbokora iko na bei. Hata ukienda kwa mzuri unakuta inauzwa 200. Utanunua hiyo ama utaenda kununua chakula. So inamaanisha hao watu hizo goons. Na ilinyamaziwa juu mwenye aliwatuma he knows. Hiyo hakuna mtu anaongea ati hizo goons zilienda wapi na hizo miti. Haiongelelewi hiyo. Na hao ndio walikuwa wanapiga watu. Kwa sababu hata ukiwauliza hiyo watu walienda wapi?
By the way, maandamano na huku juu ilikuwa peaceful.
Huwezi ambiwa. Mimi nilikuwa hapa hiyo siku, hiyo maandamano.
Huko chini ndio goons
I swear kama wewe ulikuwa hapa na wenye walikuwa media, hii nje Kaunange, mimi nilikuwa pale na nikishuhudia, nilikuwa kazi. Watu wametembea na miti na nyuma yao iko Land Cruiser.
na wenye walishutiwa ni wenye walikuwa peaceful. Goons hawakuwa wanaguswa.
Nataka tuelewane mzuri. So inamaanisha nini? Hii goons mwenye aliwatuma, mbona hawasemi nani aliwatuma? Hiyo ilinyamaziwa. Watu wa media waulizi mwenye kutuma hao watu walienda wapi? Kwa sababu mimi najua nikiuliza hata wewe utapotea, mwenye kuuliza anaweza potea. So the better unyamaze, mwenye aumia aumie.